Ni uchungu sana leo tumekuja hapa kusanyika kuomboleza mtoto ambaye alitolewa akiwa anakula, amepelekwa Nairobi akauliwa. It is very painful and tumecondemn. Mimi nataka niseme hivi, hakuna haja niende pale na pale na pale, nataka nigonge direct to the point.
Ongea.
As we speak now, tungekuwa tusaona Eliud Langat amesa resign.
Kabisa.
Amesa resign. As we speak now, tungekuwa tusaona Eliud Langat and Douglas Kanja wamesa resign wote. Because hakuna vile Eliud Langat ndo alikuwa complainant, anatoa amri nani anda, Albert aenda chukuliwe pale Homa Bay, akuja uliwe Nairobi, alafu wanatuachia mili pale. Wametupea hiyo gharama tena tumchukue hiyo mwili tupeleke Homa Bay tuzike. Hiyo ndio walikuwa wanataka. Mimi nataka niambie vijana hivi, chenye mulifanya jana ni kidogo. Tunataka sasa muende mchukue hiyo mwili mpeleke Eliud Langat kule asibe nayo. That is the fact. Akule asibe nayo. Because hatuwezi kaa kwa Kenya yenye watu wetu wanauliwa, vijana wetu wanauliwa kila siku kila siku. Kwani tulipiga kura tuende tuuliwe? Tulipiga kura, tulipea William Samoei Ruto kura tuende tuuliwe? Hatukupea Ruto mandate ya kuua watoto wetu. Na nimeshangaa sana, sijaona wabunge wetu wa Wajaluo wakiongea, wamenyamaza.
Babu ukiongea Wajaluo na tusi babu.
Sijaona watu wetu wakiongea. Wakati Ong'ondo Were alikufa hapa, tuliona wamejaa pale kwa City Mortuary, pale Lee Funeral Home, lakini ya huyu hatujawaona hata moja, including Raila Amolo Odinga, mtu ambaye tumesimama na yeye, including Raila Amolo Odinga, mtu ambaye tumesimama na yeye miaka nenda miaka rudi. Imagine tunauliwa Raila kuwa nje ya government, tena tunauliwa Raila kuwa ndani ya government. What is that? There is no need. There is no need of supporting this. That's why saizi unajua saizi tunaanza kuamini hata vitu za Rigathi Gachagua ni ukweli. Tunaanza kuamini. Tunaanza kuamini hata vitu zote za Rigathi Gachagua anasema zote ni ukweli. Maana Rigathi Gachagua ndiye alikuja akasema ya kwamba Ruto anatumia Eliud Langat kuua vijana, na ni ukweli tumeona. We are demanding the resignation of Eliud Langat with immediate effect. La sivyo we will force him to kill all of us. That is what we want. Huwezi ua watoto wetu kinjia ya unyama. Tumeona ya kwamba huyo mzee akilia, bwana, you cannot replace mtoto na pesa. Hata apewe pesa gani huwezi replace maisha ya huyo mtoto. Huwezi replace. That's why I'm not, siogopi mtu yoyote. Nasema hivi, Eliud Langat, usipo resign, Kenyans will come for you and you will kill all of them. Kenyans will come for you. Usipo resign, Wakenya watakuja kwako na watakulazimisha uwaue wote. Bwana, sisi tuko kwa democratic country na tunashangaa even Raila Amolo Odinga, even Raila Amolo Odinga mwenye tumeishi tukimsupport miaka nenda miaka rudi, saa hizi tuko kwa shida, watoto wetu wanaliwa kinjia ya kiolela, alafu wanatuimbia mambo ya broad base. Shame on you. Shame on you. Shame on you na hizo vitu zako za broad base hatutaki, kaa nazo. Hata kama maendeleo ndio unatuletea, kaa na hizo maendeleo, kaa nazo, kaa nazo. Hatutaki. Hatutaki hizo maendeleo zenu, hatutaki. Mimi chenye najua, Raila kula na Ruto na muende home kabisa. Kula na Ruto na muende home. Mimi sasa nimekubali this government is one term. Sasa nimekubali this government is one term. Na Mjaluo yoyote ambaye anaimba kumi bila break, nataka nikwambie kumbafu wewe. Kumbafu wewe. Wewe kama uko hapa wewe ni Jaluo unatuimbia hapa kumi bila break, tutakuchapa na tutakupeleka kwa William Ruto. Hatutaki ujinga hizo. Thank you very much. Naomba wananchi muzidi kuombea wale wengine. Hii government imeoza, na ikioza tunapeleka wapi? Thank you.